Kenya sasa ni miongoni mwa nchi chache barani Afrika ambazo zina uwezo wa kutengeneza bunduki kwa kutumia malighafi ya humu nchini. Hii ni baada ya Rais Kenyatta kufungua kiwanda cha kutengeneza silaha ndogo ndogo kilichoko Ruiru, kaunti ya Kiambu.
COVID-19 and the resulting supply shocks have without doubt taught us that international supply chains are fragile and indeed very vulnerable to disruption. And as with pharmaceuticals, personal protective equipment, medical equipment generally, Kenya has identified a compelling urgency to create domestic production, and this also applies to our security sector.
Rais Kenyatta amesema serikali inalenga kuboresha sekta ya viwanda kwa ajili ya kupatikana kwa nafasi zaidi za ajira kwa vijana wanaotoka vyuoni.
Fourthly, to provide market access in the very competitive arena of international arms sales. And fifth, create and protect local jobs in the area.
Kiwanda kilichoanzishwa mwaka wa 2017 kina uwezo wa kutengeneza bunduki 12,000 kwa kipindi cha mwaka mmoja. Rais aliandamana na waziri wa usalama Fred Matiang'i alidokeza kuwa Kenya imeokoa shilingi bilioni 10 kutokana na mradi huo uliogharimu shilingi bilioni 4.
With each wrong decision we make as public leaders, and with every moment we succumb to middlemanism and the cartels, we deny these young people an opportunity to do what we have seen them do.
Mradi huo ambao unatarajiwa kuwa na uwezo wa kutosheleza mahitaji ya nchi baada ya miaka 5 utasitisha biashara ya waliokuwa wakiagiza silaha kwa gharama ya juu.
And I think for the life of all of us, we will say goodbye to those people who stress us, loitering around trying to sell us guns. And the time we save by acquiring them here and organizing ourselves and protecting our country.
Katika siku za usoni, Kenya inapania kupanua utengenezaji wa silaha na kuwa muuzaji wa pekee wa bidhaa hiyo muhimu Afrika Mashariki na bara lote kwa jumla. Giverson Maina, K24, Nairobi.